Haleluya! Tumesema mwezi huu wa 12 ni mwezi wetu wa kupewa zawadi kama madhabahu ya Injili Toka Nyumbani. Tunasimama na lile andiko la mamajusi wakabeba hazina zao wakazifungua, wakazifungua hazina. Sasa kuna watu wamebeba hazina hawajazifungua. Kuna hazina inaitwa fursa. Kuna hazina inaitwa ajira. Kuna hazina inaitwa mtaji. Kuna hazina inaitwa kodi. Mamajusi hawajazifungua. Wale walivyoenda kwa Yesu walizifungua. Sababu Yesu alikuwa na favor, alikuwa na big favor, kibali, akafungua, akapewa. Na vile vyote vilikuwa vina maana, sio somo langu. Nasema hivi, wako watu wamebeba vitu vyetu, wanatakiwa waviachilie na watupe. Sasa usipokomaa kudai na usipojua, shetani anatupiga kwa sababu wengi hatujui. Sasa umejua kwamba ni mwezi wa kupewa zawadi. Zawadi ya kwanza ambayo unatakiwa Mungu amekupa ni wokovu wa wewe kumjua Kristo. Lakini zawadi ya pili kwamba umesamehewa. Zawadi ya tatu kwamba huyu Yesu azaliwe moyoni mwako. Lakini zawadi ya nne ni vitu vya mwilini. Sasa vitu vya mwilini usipokomaa utaviona kwenye sinema, utaviona kwenye runinga, wewe hutapewa. Lakini ni haki yako. Sasa anza kudai katika ulimwengu wa roho. Mwambie Mungu, wowote ulioagiza kuja kwangu waje na hawatapishana na mimi na hawatanikosa kwa jina la Yesu. Kama kuna fursa mahali ya kupata tena Baba, na ikamata kwenye ulimwengu wa roho, hiyo ni zawadi yangu njema. Kama kuna fursa Baba ya kuajiliwa mahali, hiyo ni fursa yangu njema, na idai na ikamata rapa shakatayaba. Si kama naongea na watu wanaonielewa, si kama wewe unanielewa kweli, wewe unanielewa, dai. Kuna watu wameshikilia vitu vyetu na shetani amewadivert. Wanakuja navyo na wanaondoka navyo. Wanakuja navyo wanatoa robo, hawatoi vyote. Mamajusi walitoa vyote. Dai, dai, ni haki yako. Kufurahi ni haki yako. Huyu Yesu anapozaliwa, amezaliwa ili tufurahi, kwa sababu ni Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. Sasa kama Mungu yuko pamoja na sisi, why tunapita katika tunayoyapita? Hatujajua haki zetu katika Kristo. Siku ukijua haki yako katika Kristo, utadai, utapambana, utakoma, hautakubaliana na hali. Kukubaliana na hali ni ujinga. Lazima shetani tuweke mgomo katika ulimwengu wa roho. Tunajua tumekombolewa, mtumishi wa Bwana. Yesu ametulipia deni. Tunajua alizaliwa kwa ajili yetu. Sasa tumemruhusu azaliwe moyoni. Kwa nini tuendelee kuteseka? Wazazi wa Yesu pamoja na umaskini walionao, lakini katika nchi ya Misri hawakuishi kama maskini. Dhahabu zile walikuwa nazo, walikuwa wanauza dhahabu na maisha yalikuwa yanaendelea. Wewe shoga yangu,